Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 lilifanyika tamasha kubwa la burudani mkoani Mwanza, si lingine bali ni WASAFI FESTIVAL. Wasanii mbalimbali waliweza kupata nafasi ya kuperform akiwemo Diamond Platnumz, Harmonize, Queen Darleen, Ruby, Country Boy, Country Wizzy, au sio? Young Killer pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walitoa burudani katika usiku wa WASAFI FESTIVAL mkoani Mwanza pale ndani ya Rock City Mall. Kwa kawaida tumezoea kuona matamasha mbalimbali yakifanyika jijini Mwanza, huwa yanafanyiwa pale CCM Kirumba, lakini kwa sasa kutokana na issue nzima ya uwanja wamefanyia maboresho kidogo, upo katika matengenezo, so ikabidi ifanyike kwenye ile mall kubwa sana East Africa inayofahamika kwa jina la Rock City Mall. Show ilikuwa nzuri sana. Leo hii kupitia e-trending ya Rick Media tumekusogezea stories na vitu ambavyo vilikuwa vimetokea pale siku ya WASAFI FESTIVAL 2019. Tunaita ni matukio ambayo yalitokea siku ya WASAFI FESTIVAL 2019 kupitia e-trending ya Rick Media tumekusogezea hapa. Ishu ya kwanza ambayo ilijitokeza katika WASAFI FESTIVAL 2019 ni ishu ya timu ya Harmonize ambayo imepewa jina la Konde Gang, lilikuja na basi lao. Imekuwa si kawaida kuona wasanii mbalimbali wakija na mabasi yao, lakini kwa sasa hivi WASAFI FESTIVAL 2019 timu ya Harmonize ambayo yeye anaita Konde Gang walikuja na basi lao, kitu ambacho kilizua maswali mengi sana. Na ukiangalia vizuri kwa sasa hivi kuna tetesi kwamba Harmonize hayuko poa na uongozi wa WCB. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii najua umekutana nalo kwamba Harmonize sasa hivi kama anajitenga vile na WCB, na Rick Media tulikuwa pale, tulitaka kufahamu pia ni kwa nini Harmonize ameamua sasa hivi timu yake ije na basi lao, la kwa nini asije na tua basi la Wasafi? Lakini Harmonize kwa upande wake alikuwa na haya.
Oh yeah? Surprise hiyo. Kweli surprise hiyo, sijui mimi.
Haujaliona basi la Konde Gang?
No, mimi nilikuwa Roma afu nilikuwa na shoot. Vitu sijaviona.
Kwa na wenyewe gang yako imekusurprise.
Nadhani kina Mchopa, kina Manager Beauty ndio wanajua vitu ila sijaona.
Haya bwana, so tuseme kwamba Harmonize mwenyewe anasema alikuwa afahamu chochote kwamba timu yake ya Konde Gang itakuja na basi lao, na yeye alikuwa nchini Italy anashoot video yake, so imekuwa kama ni surprise tu kutoka kwa meneja wake ambao watakuwa waliifanya katika WASAFI FESTIVAL 2019. By the way, ilikuwa ni show ya kwanza ya Harmonize kufanya katika msimu huu mpya wa WASAFI FESTIVAL 2019. Show mbili zilizopita Harmonize hakutokea, lakini kwa sasa hivi wakazi wa Mwanza walipata nafasi ya kumshuhudia Harmonize siku ya tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019. Kitu kingine pia ambacho kilitokea kwenye WASAFI FESTIVAL 2019 na ni pale ambapo Diamond Platnumz alipokuwa anazungumza na wanafunzi wa Nganza Girls. Unajua moja kati ya vitu ambavyo WCB wamekifanya mkoani Mwanza ni kujaribu kutoa elimu kidogo kwa wanafunzi wa Nganza Girls kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano na masuala ya ngono salama na nini na nini. So Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi, na kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz alivizungumza ni kuhusiana na swala zima la wanaume kuwa waongo. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema kwamba wanaume sisi ni waongo sana, na yeye ni moja kati ya watu ambao ni waongo sana, wameongopa mara nyingi sana pale anapomhitaji msichana. So Diamond Platnumz akatoa elimu yake na mengi aliyafunguka alipokutana na wanafunzi hao wa Nganza Girls. Lakini pia issue nzima ambayo Diamond alizungumzia ni issue ya wanawake kuringa. Diamond Platnumz anasema kwamba wanawake wameumbiwa kuringa. So wewe ambaye uringi alafu ni mwanamke kidogo kuna changamoto, na mwanaume akishajua kwamba wewe unaringa basi atatumia kila mbinu ili mradi tu aweze kukunasa. Unaweza kumsikiliza hapa Diamond Platnumz akifunguka zaidi.
Kwa nia nzuri tu naomba niungane na wenzangu kutoka nyuma kwamba wanaume sisi tumeumbiwa uongo sana. Amina nakwambia. Hata mimi nishaongopa sana. Kweli. Kitu kimoja katika tamaduni zetu sisi zilivyo za Kitanzania na naamini Waafrika wengi, tuseme dunia, mwanaume ndio ameumbiwa kumfata mwanamke. Ina maana unapomfuata mwanamke unabidi utumie hali na mali uhakikishe unampata kama unampenda. Utashindwa kudanganya? Lazima kudanganye. Si unanielewa? Lakini tukumbuke kwamba mwanamke ameumbiwa kuringa. Yaani mwanamke sifa yake kubwa ni kuonesha kwamba hataki. Na siku akikubali anakubali kwa mtu mmoja na atakuwa naye milele. Sisi.
Wanaume, nakwambia ukweli, tukiona mwanamke katembea na watu wengi hatumtakaji. Tukiona mwanamke mrahisi sisi tunataka maragi ya Mbeya, yani kama dakika mbili tu. Mwambie mwenzako sitaki kuwa maragi ya Mbeya. Sitaki kuwa rahisi. Niwaambie tu kitu kingine, dunia sasa hivi mwanaume anataka faraja ya kuona mwanamke wake ni mtu fulani katika nchi. Anataka mwanamke wake awe ni mtu ambaye aidha ni kiongozi au ana mamlaka fulani. Asionekane tu anaenda klabu anarudi, yani anazunguka zunguka, hawezi kuheshimika. Lakini ukiacha kwa mwanaume tu, kesho na kesho kutwa utakuwa na mtoto, utajisikiaje mtoto wako anakutizama katika jicho la jamii na kudharau? Utafurahia kweli? Hauwezi kufurahia. Ila kitachoweza kukusaidia ni misimamo yako unayoiweka. Niwaambie kitu kimoja. Tukiingiaga vyumbani, wanaume ndio tunaongozaga kuambia wanawake wasitumie kinga. Nakupa kweli. Wanaume ndio wa kwanza kujaribu kumrubuni mwanamke waende kafukafu. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Lakini nataka niwape siri ndogo wanawake. Gaza oye! Gaza oye! Mwanaume na jeuri yake.
Ishu nyingine ambayo ilitokea kwenye WASAFI Festival 2019 ni ishu nzima ya Harmonize kumpandisha jukwani Sesha na Q Chillah. Tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa yupo na project na Q Chief na juzi kati wameachia EP yao. Kuna ngoma tatu, EP ilikuwa na ngoma tatu. So Harmonize alifanya surprise kwenye jukwaa la WASAFI Festival 2019 kwa kumpandisha Q Chief, na Q Chief aliimba kidogo tu kama surprise na watu walienjoy. By the way, alipokea shangwe lake la kutosha. Unajua ni siku nyingi sana Q Chief hajafanya show, so ilikuwa ni nafasi nzuri sana kwake kuambia Watanzania kwamba nao niko na nimerudi na EP yangu mpya, so ipokeeni. Na ukiangalia vizuri EP imepokelewa vizuri sana, na huo ulikuwa ni msaada wa Harmonize kwa Q Chief.
Wewe nivumilia hata nikiwa everybody go. Ninajua wako wanaosema eti kwendani wanajichosha na kujipata. Mabu, mabu, mabu. Mabu, mabu, mabu. Hawapendi kuniona na wewe, eti nimekaa nimechuna wewe, wanatamani niwe nimekwisha, ulalala wakuchukue kabisa. Shoot. Somebody, are you ready for another one? Mambo vipi Mwanza?
Bana, issue nyingine na ya mwisho ambayo ilitokea kwenye WASAFI Festival ambayo ilizua maswali mengi sana ni issue nzima ya Harmonize. Baada ya kushuka kwenye stage tu hakukaa backstage. Tumezoea kwamba wasanii mara nyingi anapokuja anafikia backstage, anatulia, anapiga story kidogo, kushare mawili matatu na wasanii wenzake, lakini pia baada ya kuperform huwa wanashuka chini, wanapiga story kwenye backstage na wanaondoka kwa pamoja. Lakini hii ilikuwa ni tofauti. Harmonize baada ya kushuka kwenye stage tu aliondoka moja kwa moja kwenye gari yake na akarudi hotelini. Unajua hizi skendo za Harmonize sasa hivi kutokuwa sawa na WCB zinachochewa sana na haya matendo ambayo yanatokea kwa sasa hivi. Hakuna support kubwa ambayo inatoka kwa WCB sasa hivi kwenda kwa Harmonize. Kwa mujibu wa watu hata kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize anapoachia kazi apewi support sana, ukiangalia hata mafans wana complain, lakini pia kuna watu ambao wanasema Harmonize anavimba sana. So sasa hivi kuna tofauti kati ya WCB na Harmonize, na kwa matendo haya ambayo yanaendelea kwa sasa hivi watu wanazidi kuwa na majibu yao na wanapata majibu ya maswali yao kuhusiana na uhusiano uliopo kwa sasa hivi kati ya Harmonize na timu nzima ya WCB. Lakini baada ya Harmonize kushuka kwenye stage kuondoka, watu wamekuwa na maswali, kwa nini Harmonize amwache Diamond Platnumz kwenye backstage arudi hotelini wakati ni manager wake, ni partner wake, wanashare vitu vingi na ile ni show ya kampuni kabisa ambayo yeye anaifanyia kazi, kwa nini aondoke? So ilikuwa ni baadhi tu ya maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na tukio hili ambalo Harmonize alilifanya. Lakini pengine Harmonize itakuwa alikuwa amechoka kwa sababu alikuwa amepitiliza, alitoka Italy moja kwa moja akaja kwenye show. So kuna pengine Harmonize alikuwa amechoka hivyo akaomba kuondoka baada ya kupiga show. So hayo ni matukio ambayo nimekusogezea leo hii kupitia e-trending ya Rick Media, matukio ambayo yalitokea pale kwenye usiku wa Wasafi Festival 2019 mkoani Mwanza. Hope utakuwa umeenjoy eh. Kwa kweli ambao hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu unakosa vitu vingi sana. Subscribe sasa, lakini pia ukisha subscribe hakikisha unatufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi na sign out.